Kristo alikuja kutuletea imani, alright, ambayo tukiamini mambo yale yote ambayo yalikuwa hayawezekani yawezekana. Alright? Yaani Yesu Kristo ndio chanzo cha kutuletea neno, alright? Tukilisikiza na kuliamini mambo yote yawezekana. Praise be to God. Sababu sasa tazameni, kuna mambo duniani kama sasa tunapozungumza, dunia nzima, sio Kenya, dunia nzima ina shida. Tena shida sana. Shida kubwa, sababu watu wengi hawaelewi kwa nini kuna shida kubwa duniani ya chakula. Hawaelewi. Kisha niwaeleze kwa nini. Unajua kuna nchi inaitwa Ukraine. Right? Ukraine ilikuwa ni nchi ya kukuza ngano. Unajua kule wale wenzetu wana mipango. Na mipango wanapanga. Wanasema wewe fanya hii na mimi nifanye hii, na wewe fanya hii na mimi. Kwa mfano tuseme, kwa mfano Tanzania kazi yake ni kukuza mahindi na sisi kazi yetu ni kulima ngano. Alright? Uganda kazi yake ni kulima ndizi, sio? Sasa Uganda nzima ni ndizi, Tanzania nzima ni mahindi, Kenya nzima ni ngano. Ili kusitokee shida, sisi wa Kenya tunachukua mahindi Tanzania, wa Tanzania wanachukua ngano kwetu, tukitaka ndizi tuenda Uganda. Wale wenzetu wamepanga hivyo. Sasa wamepanga hiyo nchi ya Ukraine ni ya ngano. Alright? Amerika wanakuza mahindi. Alright? Mahindi kabisa, hata yote kala zote mpaka ya yellow. Sasa yale mahindi yakikuzwa wanauziana mahindi. Si ndio? Lakini mahindi yanapatikana na wanyama wao wanakula pia yale yale mahindi. Alright? Kwa hivyo mahindi yatakuwa, lakini wanyama mara nyingi hulishwa maganda ya ngano. Alright? Sasa Mwamerika mahindi yake anaweza kuwauza, na Brazil anaweza kuuza mahindi yakiwa mahindi, sababu yeye wanyama wake watakula nini? Nyasi na maganda ya. Sasa imagine kama ngano zimefungiwa, hakuna ngano za kulimwa tena. Je, yule mwenye mahindi anauza mahindi tena? Hawezi kuuza, maana atatumia yeye kwa chakula cha wanyama wake, na yale mambo ambayo angetimiza, ile sehemu ya ngano haiko sasa. Kwa hivyo inachukuliwa na haya mahindi. Kwa hivyo yale mahindi kwa mkiuziwa nyinyi hamwezi kuuziwa sasa. Alright. Sasa unga wa mahindi utapanda tu. Alright. Sababu hiyo ngano ni kitu wanahesabu ngano, si ngano peke yake. Hiyo ngano ndio ilikuwa inalisha ulimwengu mzima. Na yale maganda yake yanalisha wanyama karibu wote, si ndio? Sasa hiyo ngano hakuna tena. Kitu kimoja kikosekana, najua shida imeingia. Kwa hivyo njaa ipo. Alright? Kabisa. Uchumi umezoroteka. Alright? Na mambo yanazidi kuharibika tu. Pesa zitazidi kupungua tu. Alright? Hiyo mambo lazima tujue yatakuweko. Hata wafanye gesi shilingi 300, watu wanauliza tutapika nini na gesi? Alright. Yeah, itasaidia upande mmoja, lakini bado mambo yatakuwa magumu tu. Unajua tulipokuwa wadogo, mimi nilikuwa tukitumia sumni moja, mimi na dadangu, 50 cents. Tunanunua mkate, maziwa na Blue Band ndogo kwa sumni. Mimi hamwezi amini. Sumni 50 cents. Dukani asubuhi naenda nanunua nusu mkate, maziwa na kale ka Blue Band kadogo by 50 cents. Alright? Leo hii 50 cents haina kazi. Hata 50 shillings yuko unaweza kununua hizo vitu. Haitoshi. Si ndio? Kwa hivyo mambo yamezidi kuwa magumu. Magumu. Sasa tutaishi vipi? How should we live? Tutaishi vipi? Tutaishi kwa imani. Alright? Tutaishi kwa imani sababu ni jambo muhimu sana tujue kwamba Mungu ana mpango maalum kwa wale ambao wanamwamini. Sema Mungu ana mpango maalum kwa wale wamwamini. Ndio sababu nasema yote yawezekana kwa Mungu na kwa imani. Kwenye kitabu cha Marko, wanafunzi wa Yesu Kristo Na Yesu Kristo wakitembea akakutana na tajiri mmoja. Alright? Na tajiri akaambiwa jinsi ya kuamini, sio? Akashindwa. Aliambiwa aende auze kila kitu amfuate Yesu. Akasema, "Hai, itawezekana vipi ya?" Sasa wale wanafunzi wakasema, basi yawezekanaje mtu kuokoka? Ni ngumu. Itawezekanaje basi watu waokoke? Yesu akawajibu Marko 10:26. Marko 10:26 nasema, nao wakashangaa mno wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Alright. Ikawa ni vigumu kabisa kwa mtu kuokoka. Alright. Sababu aliwaambia ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme. Alright. Sasa nao wanataka ufalme. Sasa atakayeokoka aingie kwenye ufalme ni nani? Alright. Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Alright. Na nimetoa kichwa cha neno cha masomo yangu pale kwamba yote yawezekana kwa Mungu. Praise be to God. Today I'm going to move a bit faster. Mstari wa 28, nilikuwa sijawaambia ni Marko ngapi? Ni Marko 10 kuanzia 26, eh? Poleni. 10 kuanzia 26. 26, 27, 28. Sasa niko 28. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Sasa Petro alijitetea. Petro alikuwa anapenda kujitetea sana. Anasema, sasa tumeacha vyote tukakufuata wewe. Sasa na sisi watuona hali yetu ilivyo. Tukitaka kulipa ushuru watu tukatoe samaki. Sasa itakuwaje? Akawaambia basi. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au ndugu wa kike au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Hakuna ambaye amefanya hayo mambo, si ndio? Kwa ajili yangu, kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100. Utapata mara 100. Yani 100%. Whatever you have left, you'll get 100%. Okay? Atapata sasa wakati huu atapata nyumba, ndugu waume, ndugu wa kike, mama, watoto, mashamba na udhia. Na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. So, hatusemi sisi tunatarajia tu uzima wa milele huko mbele. Hata hapa tunapata. Alright. Alright. Praise to God. Na ndugu zangu ambao wanasema wao wanatarajia tu kuja kwa Yesu Kristo ndio mafanikio yao. Sisi tumefanikiwa hapa mara 100 na pia uzima tunao.
Yes.
Praise to God.
Amina.
Je, tuna uzima kivipi? Na mambo yanazidi kuwa magumu. Magumu. Yawezekana vipi tuwe na uzima na tuwe na vitu mara, yani tupate mara 100? Now this, mimi sitafunza gospel of poverty, niwaambie kabisa. Sitafundisha injili ya umaskini. Kama vile ambavyo sitafundisha injili ya prosperity. Alright? Sitakaa hapa nizungumze habari ya injili ya umaskini. Hapana. Au jinsi ya kufanikiwa. Nitawafunza jinsi vile Mungu amesema ili ukiamini, alright, yale Mungu amesema ya kupata.
Yes.
Alright? Praise be to God. Tutapata mpaka udhia, tutaudhika yani, sio? Tutaudhiwa humo humo ndani. Tutapata nyumba, wake, waume, tupate mama, tupate nini, tuliosema tumewacha. Lakini tutaongezewa udhia, sababu tutakuwa hatujawacha udhia. Huko tulikuwa hatuudhiwi, tutakuja hapa tutaudhiwa. Tutakuwa tunaudhika. Yaani watu wanasema mbona hawaelewi, unaudhika. Usiudhike, sababu hiyo ni kitu ambacho utapata. Sasa je, mapenzi ya Mungu ni kuondoa shida na ubaya hapa duniani? Ndio swali hilo. Ili tusiteseke, tusipate shida. Je, mapenzi ya Mungu ni kuondoa shida hapa duniani? Tutaombea shida iondoke kweli duniani? Niwaambie haiwezekani. Kwa sababu mapenzi ya Mungu si hayo. Alright? Usipojua mapenzi ya Mungu, Utakuwa unaombea shida ziondoke duniani. Utakuwa mtu wa kuombea shida ziondoke duniani. Unafanya ma conference na mikutano ya kuondoa shida duniani. Haiwezekani, sababu siku za mwisho tumeambiwa dhiki itaongezeka. All right. Praise to God. Hiyo dhiki itaongezeka. Lakini mimi nashukuru Mungu sababu pale ambapo panaonekana hapawezekani, Mungu anaweza. Haleluya. Mambo yakiharibika hapa duniani hayatabadilika, lakini yatazidi kuharibika tu. Na nyinyi angalieni mtaniambia. Yatazidi kuharibika. All right. Ubaya utazidi kuongezeka. Wabaya watakuwa wengi mpaka mtashangaa itakuwaje. Lakini sisi tutalindwa na mabaya yote kwa sababu tutatimiza mapenzi ya Mungu. Sababu Mungu anataka mapenzi yake yatimie. Mapenzi yako. Wacha tuimbe wimbo kwanza, nafikiri namba 14 au? Unifinyange upendavyo, mimi tayari. Sasa huwezi kuambia mtu mapenzi yako yafanyike na yale mapenzi huyajui. Alright? Utakapofanyiwa jambo jingine na mtu akudanganye akwambia ni mapenzi ya Mungu, lazima na yafanyike. Alright? Mapenzi yako yafanyike. Tukiimba, tukiomba, tunaomba vipi? Baba yetu uliye mbinguni, utukuzwe mapenzi yako yatimie hapa duniani kama juu mbinguni. Utupe leo tosha, na utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe wanaotukosea, usituingize katika mjaribio, na yule mwovu shetani, kwa kuwa ufalme utukufu. Sasa kama hujui mapenzi ya Mungu, wasemaje mapenzi ya Mungu yatendeke? Alright? Kwa hivyo lazima tujue mapenzi ya Mungu ni nini. Alright? Na hiyo sala yote, sala ya Bwana iko kwenye mzunguko wa kitu kimoja tu, mapenzi ya Mungu. Hebu anza tena. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tuliomba kwamba Mungu anapenda kutukuzwa, au ni mapenzi ya? Ehe. Jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje. Mungu amesema, Yesu alipokuja sema ufalme wa Mungu uko miongoni mwenu. Kwa sababu Mungu alikuwa mapenzi yake ni ufalme wake uje wapi? Hapa duniani. How many people are seeing this now? Mapenzi yako hapa duniani kama juu. Yaani mapenzi yako yafanyike hapa kama yanavyofanyika huko mbinguni. Mapenzi hayo ya Mungu yafanyike wapi? Hapa. Kwa hivyo ni lazima tujue mapenzi ya Mungu ni nini. Alright? Ndio pasitokee laghai nikakwambia shida ni mapenzi ya Mungu. Kwambia ukiteseka hivyo usijali, ni mapenzi ya Mungu. Hii ni mapenzi ya Mungu mteseke. Hapana. Hakuna. Na ni kutojua mapenzi ya Mungu. Mtu akwambia mapenzi ya Mungu sijui ni kuweka ndevu ndefu. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni wewe, kama hujui mapenzi ya Mungu, pakitokea laghai nitakwambia mapenzi ya Mungu ni haya, utakubali. Je, wangapi wangependa kujua mapenzi ya Mungu? Basi ndio tujue mapenzi ya Mungu, tukubaliane kwamba ubaya utazidi, lakini sisi tutalindwa na mabaya yote kwa sababu tunatimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nitawaambia sasa hivi mapenzi, niwaambie shida zitazidi. Shida zitazidi duniani. Dunia itakuwa na shida sana. Alright? Lakini sisi tutalindwa na hizo shida zote kwa sababu Mungu atatimiza mapenzi yake kwetu. Alright? Praise to God. Kwa hivyo ukiona shida usiogope. Ukiona ubaya tumeambiwa msiogope enyi kundi. Kwa nini siogope? Ni mapenzi ya Baba yetu kutupatia ufalme. Unaona mapenzi ya Baba yalivyo? Kwa hivyo tusiwe na uoga, tusiwe na shaka. Kama wewe unakuwa na uoga, Na unakuwa na shaka, hujajua mapenzi ya Mungu bado. Siku utakapojua mapenzi ya Mungu na kuyaamini na kuambia hakika kabisa, shaka, uoga utaisha. Praise be to God. Utakuwa huna shaka tena, huna uoga. Kwa sababu hata kama injili ya kweli itakataliwa, alright? Hata kama injili ya kweli kwa nini itakataliwa, wewe huna uoga, huna shaka, kwa sababu unajua kuna wale ambao wataikubali. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ikubaliwe. Praise be to God. Hallelujah. Kwa hivyo usiwe na shaka kusema, oh, mbona yakataliwa? Wakatao na wakatae. Lakini mapenzi ya Mungu yatimia, lazima watokea wale ambao wataikubali kabisa bila uoga. Unanielewa sasa? Tusiogope, tusiwe na shaka. Sababu tunajua kwamba Mungu anatimiza mapenzi yake. Wangapi wanajua kwamba lazima Mungu atimize mapenzi yake? Ndio maana tunakuwa tukiomba tuseme mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama yanavyotendeka wapi? Juu mbinguni. Praise to God. Wangapi wanaanza kuelewa hii sala sasa? Sio kusema tu ya kuimba imba. It is hiyo ndio nani yote. Yaani ndio hali yote ambayo Yesu Kristo anataka tuijue. Ndio tukiomba tuombe vilivyo sawa. Hebu tuombe tena. Kwanza tunasema ni baba yetu. Si ndio? Jambo la kwanza ni Aba, ni baba yetu, si ndio? Na ni baba yetu aliye ya juu mbinguni, ha? Mapenzi yake makubwa ni hapa duniani jina lake litukuzwe kama linavyotukuzwa wapi? Mbinguni. Alright? Mapenzi yake shetani ashindwe hapa kama alivyoshindwa juu mbinguni. Alright? Praise be to God. Jina lako litukuzwe, ufalme wako. Sasa ufalme wa Mungu ukija, alright, unatimiza mambo ya kifalme yake, ufalme wake. Alright? Na ufalme ni ufalme ambao ni ufalme wa Mungu mwenyewe ambaye aliumba kila kitu. Sasa wawezaje kuwa chini unasema ufalme na uje? Ukishasema ufalme na uje na upokee, useme umekuja. Sababu Yesu amesema ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu uko miongoni. Wangapi wanaamini ufalme wa Mungu uko miongoni mwetu? Praise to God. Kazi ya ufalme kuja mahali ni kutimiza mapenzi ya mfalme. Sema kazi ya ufalme kutimiza mapenzi ya mfalme. Yes, akikaa anaangalia ufalme wake, je, mapenzi yake yatimia pale kwa huo ufalme? Alright. Kama uko miongoni mwenu, mapenzi ya Mungu lazima yatimie. Praise be to God. Kwa hivyo hata njaa ikiongezeka, sisi hatuna wasiwasi. Kwa sababu Yohana 6 mstari wa 40. Yohana 6 mstari wa 40 tunaambiwa hivi. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya. Weka underline na ujue kuanzia leo mapenzi ya Mungu ni gani. Alright. Nataka mnisomee kwa sauti kabisa. Mapenzi ya Baba yangu ni haya. Yesu Kristo aliyetoka mbinguni, si ndio? Yeye alitoka wapi? Akaja hapa. Wangapi wanaamini hivyo? Si alikuwa ni neno? Hapo mwanzo alikuwa neno. Likaja hapa likafanyika mwili, akaja hapa duniani. Sasa kwa sababu yeye anajua mapenzi ya mbinguni, alright? Mapenzi ya Baba aliye mbinguni, akatuambia mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba, tazameni, ya kwamba, nisomeni, ya kwamba
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
kila amtazamaye mwanaye na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami Aha. Mapenzi yake ni kwamba watu wote wamtazame Yesu Kristo.
Yes.
Hiyo ni mapenzi yake. Okay. Ukimtazama Yesu Kristo, mapenzi ya Mungu yanatimia kwako. Wangapi wameelewa pale? Mtazame huyo aliyeangikwa hivi sasa. Unapomtazama Yesu Kristo kama tumaini lako, unatimiza mapenzi ya Mungu. Alright? Na haya mapenzi ya Mungu ukiyatimiza yana muujiza. Sema mapenzi ya Mungu yana muujiza. Wakati wowote mapenzi ya Mungu yakitimika, muujiza unapatikana. Hallelujah. Praise be to God. Ndio maana hata shida ikiongezeka, sisi tuna muujiza wetu.
Hallelujah. Ubaya ukiongezeka, muujiza unapatikana. Hallelujah. Sababu mapenzi ya Mungu, tukimtizama yule ambaye Mungu amesema tumtizame, kunatokea muujiza. Alright. Sasa ajabu ni kwamba ukimtizama huyu, si lazima mambo yabadilike. Mambo yanaendelea vile vile yalivyo. Wewe pia unakaa vile vile ulivyo. Alafu jambo fulani linatendeka. Alright? Unapata imani ambayo hujawahi kupata. Haya. Yaani unasikia huko ndani yako kuna imani fulani ambayo hata ukiambia mtu anaona wewe ni mjinga. Sababu mapenzi ya Mungu sasa yametendeka ndani yako. Hallelujah. You get a faith, unshakable faith. Yeah, mpaka watu wanasema, that's how we get faith. We don't get faith by saying now I believe, now I believe, now I believe. No, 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 no. You get faith, unapata imani wakati unakubaliana na mapenzi ya Mungu na kumtazama yule ambaye Mungu amesema mkimtazama huyo, hayo ndiyo mapenzi ya. Oh, wangapi wameipata hiyo? Mmeipata kabisa? Ndio tunajua, let's sing number 14 tuone. Song number 14. Sijui na tuone kama tunaweza kuipata pale. Kutumaini peke yako nisikie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Ukijitoa na kumfuata Kristo, alright? Ukijitoa na kumfuata Kristo kwa imani, umetimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sababu mapenzi ya Mungu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima. Hallelujah. Praise be to God. So you see why we are so foolishly following Jesus. Watu wana sisi ni wajinga, sisi si wajinga. That's why we can have those things can happen. Mambo yanatokea, mambo ambayo yangetumaliza tunaepushwa na hiyo mambo. Mambo ambayo yangefaa tupate na tusikie vibaya yanaepushwa because somehow mapenzi ya Mungu yanafanyika miongoni mwetu. Na ulimwengu mzima unaugua. Alright? Kutaka wana wa Mungu wadhihirishwe. Alright? Now, hapatakuwa na wana wa Mungu wengine isipokuwa sisi ambao tunadhihirishwa hapa duniani. Mapenzi ya Mungu yakitendeka hapa duniani kwetu sisi, wakati shida zimezidi, wakati ubaya umezidi, wakati watu hawawezi kumwamini Mungu tena, sisi tunaamini Injili, shida inatuondokea. Hallelujah. Yes, we are here. There is no question about it. Yeah, praise be to God. We are here and we shall be here. Hallelujah. You are me, no antishi. I know inside me the fact that the will of God, the love of God is working in me. That is, I have followed Jesus Christ. Nobody can touch me. Hallelujah. Praise be to God. Yeah, I know that. I have no doubt. How about you, my brother and my sister? Mwasikiaje? Hallelujah. Kitu kimoja tu ni kwamba ukae kwenye mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni haya. Very simple. Unajua tunapelekwa mambo mengi mengi, mafilosofi, sijui theology, sijui kusoma nini na nini. Bure kabisa. Hakuna kitu kigumu. Amesema mwenyewe. Amenena mwenyewe. Haleluya. Utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, umtazame Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya. Utaishi ukitazama. It doesn't matter umefanya nini na nini na nini. It's a waste of time if you don't look unto him. Hallelujah. Praise be to God. Now, how do we look unto Jesus? I will tell you how. But let's go slowly.
So tusiogope. Alright? Tusiogope. Hebu sema siogope. Sema siogopi. Kwani si nikwambia ulimwengu utaharibika? Lakini mimi siogopi. Wacha kuharibika kwa sasa, kuna kuharibika hivi, yani kwa maisha kuwa magumu. Hata siku utakapoharibiwa ulimwengu wenyewe, siku ya kuharibiwa mimi sitakuweko. Kwa hivyo siogopi.
Amina.
Yeah. Hallelujah. Na hata saa hii kukiwa na shida zilizojaa duniani, siogopi. Msiogope. Hiyo uoga inamaanisha kwamba wewe hujui mapenzi ya Mungu. Alright? Na hujatimiza mapenzi ya Mungu. Na mimi nikuambia hakika na the moment you put your eyes on Jesus, alright? Najua Yesu ni neno la Mungu. Alright? Vile Mungu amesema kukuhusu, huyo ndio Yesu wako sasa. Sababu hapo mwanzo kulikuwa na neno. Nalo neno lilikuwa kwa, okay? Nalo neno lilikuwa Mungu. Hilo neno ambalo Yesu Kristo amesema ndio Mungu sasa. Lazima atimize. Sababu lilikuwa kwake, natoka kwake na ni yeye. Hallelujah. Praise be to God. Tuendelee tu pole pole. Usiogope. Kwa nini usiogope? Luka 12:33. Leo wale wanataka kwenda lunch mapema, nitakwenda mapema sana. Msiogope. Luke 12:32 inasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Period. Yeye ndiye ameona vema awape ufalme. Sasa kama ufalme amewapa, mambo ya kifalme utayapata. Alright. Nitawapatia mifano ambayo ilifanyika hapo awali na mtajiona humu ndani. Usipojiona humu ndani, anza kuingia. Because ni hivi, please. You John 17:14 nasema hivi. Mimi nimewapa neno lako. Alright. Yesu Kristo amekuja akatupatia nini? Neno la Mungu, eh? Nani anaamini kuna neno la Mungu? Tunalo hapa, si ndio? Tunalo, eh? Ametupa, eh? Nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu. Kwa hivyo hatuwezi kuangalia ulimwengu kama si wa ulimwengu. Tunaangalia mambo yetu kiroho. Oh, all right. Kwa sababu ulimwengu huu ni physical. Na sisi we are no longer of this world. We have been born in another kingdom. Hallelujah. You are born again. How many people are born again here? Praise be to God. We are born again. Tumezaliwa tena katika ufalme mwingine. Tukatolewa ulimwenguni, tukaingizwa ulimwengu wa kiroho. Kutoka ulimwengu wa kimwili, tukaingizwa ulimwengu wa kiroho. Wangapi wameanza kuona sasa mafundisho yanavyoletana pamoja? All right. Tuko katika ulimwengu wa sasa tunaambiwa ulimwengu umewachukia kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Yo, to be like Jesus. To be like. Kama unataka kuwa kama yeye, huwezi kuwa wewe ni wa ulimwengu. Lazima wewe ulimwengu wako ni mwingine, ulimwengu wa kiroho. So you are in heavenly places in Christ Jesus. Hallelujah. Oh, now you can see the scripture, eh? That's the word of God. Praise be to God. We are in heavenly places in Christ Jesus. Praise be to God. So mambo yetu si hapa, ni ya kimbinguni. Mapenzi yako yatendeke hapa duniani, si kama ya hapa duniani. Kama vile yatendekavyo mbinguni. Hallelujah. Praise be to God. Kwa hiyo mapenzi yake anatenda hapa yanatendeka kwetu sisi ni kama yale ambayo yanatendeka mbinguni. Sababu hapa sio kwetu. Sisi kwetu yale ya huko kwetu yanatufuata hapa. Praise be to God. Hey. Mbona you don't understand this? Because if you get, ukipata hili jambo ndani yako, wewe huna uoga tena. Praise be to God. Uoga unatoka wapi? Hata ukiomba sema mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Hapa duniani hayafanyiki kwa watu wa dunia hii. Haleluya. Yanafanyika kwa wale watu ambao wamemkubali na kumtazama Yesu Kristo, wakazaliwa tena.
Alafu mambo yao sasa ni ya kimbinguni. Praise be to God. Are we together? Lakini jambo la ajabu ni kwamba Yohana 17:15 inasema hivi, na hapo mimi nafurahia sana. Ndio nikitembea na watazama watu nasema, mungelikuwa mnajua, mungelikuwa mnajua, mungelijua nyinyi. Yohana 17:15 inasema hivi, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu. Hapana. Hapa hapa ulimwengu huu huu ndio mapenzi ya Mungu yatafanyika kwetu hapa hapa, ili wale wayaone wajue kweli kuna Mungu. Haleluya. Yes. Bali uwalinde na yule mwovu. Omba tena sasa. Omba sasa usikie. Baba yetu wa mbinguni, tukuzwe ufalme wako na uje hapa duniani kama itakavyo huko mbinguni. Utupe leo riziki ya kutosha, Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe tukosao. Usitie katika majaribio. Sasa hatutaingia sababu tunaye yule ambaye anatulinda. Tunalindwa. Hata ukiingia kwenye majaribio, hapo hapo utalindwa.
Yes. Amina.
Alright?
Hai.
Majaribio yatakuja, utaingia.
Eh.
Oh, sasa sasa kuambia kama lazima majaribio yatakuja, lakini wewe hautaingia. Hapana. Utaingia kwa majaribu, kwa sababu hata Yesu Kristo aliingia kwa majaribu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amina.
Yeye utaingia, lakini ukishaingia utalindwa.
Yes.
Alright? Kwa maana sisi
Yes.
yeah. Rudi sasa kwa Yesu Kristo katika majaribio. Alimwambia mwisho kabisa. Huyu alimwambia shetani nini mwisho kabisa? What was the last word? Hatutaishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Haleluya. Hiyo ndio inatufanya tuwe jinsi tulivyo. Praise be to God. How many people have understood now? I'm taking you throughout the whole thing. Nawapeleka kwa maandiko mjue yamefanana sana. Yaani mteule hawezi kudanganyika. Haiwezekani. Wao yao yafanana na hii yetu. Lakini yetu ndio yenyewe hatuwezi kudanganyika, sababu hata wakifananisha haiwezi kuipata yote. Maana yake watakuwa wanashindwa, kwa nini tunaomba hivyo? Watakuwa wakiomba kama kasuku. Our Father in heaven, hallowed be thy name, kingdom come, thy will be done on earth as it is done in heaven. Amen. Alafu tuseme neema, neema ya Bwana Yesu Kristo. We don't, when we say our prayer is what we live, we say, your kingdom come.
Yes.
Hallelujah. And your kingdom is here. So we are going to manifest the kingdom of God.
Yes.
Hallelujah. Praise be to God. So that the king people can know it has come.
Yes.
Praise be to God. Listen to me. Tunalindwa na yule mwovu na kazi zake tukiwa hapa hapa duniani.
Yes.
Hapa hapa. Kazi zake atazifanya, uovu wake atauleta, lakini sababu naambia tuepushe na yule mwovu. Kazi zake ziko, tuepushwa na yeye mwenyewe.
Huyo huyo. Yes.
Kazi zake atafanya, lakini tumeepushwa na yeye. Kwa hivyo ukiepushwa na mtu, hata kazi zake azifanye hazina maana kwako, sababu wewe umeepushwa na yeye. Praise be to God. Are you getting it?
Yes.
Are you getting it?
Yes.
Yeah, we are special.
Very special.
Guy, nobody can tell me anything about our speciality. Only I know and God. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to God. Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Na tumelindwa 100%. The word imekuja. Alituma neno. Hallelujah. Alituma neno lake ili tuponywe na pia tulindwe na yule mwovu.
Yes.
Hili neno ndio linatulinda sisi. Praise to God. Acha niendelee pole pole sababu leo napeleka. Sasa katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Twende pale pole pole. First Samuel 17:4. Nawapatia mifano sasa ndio muweze kujiona pale ndani.
Unajua story ya Goliath? Niulize swali sasa. Goliath alikuwa ni champion. Si ndio? Naambiwa pale 17:4 sema, and there went out a champion. Alikuwa ni champion. Yeah? All right. Kwenye kambi ya Mafilisti yeye alikuwa ndio champion. Na hata kwenye kambi ya Waisraeli walikuwa wamemtambua kama champion. Kweli kabisa. Mpaka mfalme akasema, mtoto wangu niko tayari kumpa kwa mtu ambaye atadili na hiyo champion wa kule. Sababu hata wao walimtambua kama champion. Yes. Hallelujah. But there was one chosen child of God. Kulikuwa na mteule mmoja mwana wa Mungu. Hallelujah. Kako hovyo hovyo. Kaitwa Daudi. Daudi yeye alikuwa tu, imani yake ilikuwa Mungu. Haoni champion.
Yes. Naona champion.
Haoni mwili. Yaani haoni ile shida. Yeye aona suluhisho. Hebu sema sioni shida.
Sioni shida.
Naona suluhisho.
Naona solution.
Hallelujah. Yaani Daudi wakimwambia shida, yeye aona nini? Tazama mazungumzo ya Daudi. Anaambiwa huyu jamaa ni hatari sana. Wewe ni mdogo sana. Rudi ukalishe bwana, usilete ujuzi. Anasema mimi mnavyoniona hapa nina suluhisho. Anaona vile Mungu alifanya. Dubu. All right? Simba. Anasema mimi naona suluhisho tu. Please look at solutions, not at problems. The children of God, the chosen, don't look at problems. They look at solutions because that's where God abides.
Yes. Amen.
Yes. If your life wewe kila saa ni kuona shida tu, oh hapa hapapitiki, oh hii ni ngumu, oh pale sijui itakuwaje, wenzetu wamekwama, sijui dunia imeisha, oh itaisha, kwa hiyo huwezi kuizuia. Sasa ukisema oh sijui maisha yamekuwa magumu, ni magumu.
Yeah.
Sasa lalama yako asaidia nini? You are only saying the things ambazo shetani amezifanya zifanyike. So unamtukuza nani?
Yeah, Mungu yule mwenye alizifanya.
Kazi yake ni kuharibu, si ndio? Sasa wazungumza habari ilivyoharibika, watukuza nani? Nijibu hapo.
Mharibifu.
Watukuza mharibifu, maana yake unaona kuharibika. Sisi tunamtukuza yule ambaye anarekebisha. Haleluya. Tunaangalia solutions ambazo ziko zetu. Praise be to God. So that's hiyo ndio njia ya kumtukuza Mungu, by looking at solutions, not at problems. Problems will always be there because uliombewa usitolewe katika ulimwengu, ukae hapa hapa kwa ulimwengu uone problems. Hallelujah. How people are willing to change? You must change your mindset. Hallelujah. Mindset ya ulimwengu ni kulalamika na kuona shida ambazo zilizoko. Hiyo ndio mindset ya ulimwengu. Hallelujah. Praise be to God. Ukikaa wewe wazungumza tu habari ya vile mambo yalivyo magumu, wewe huoni suluhisho. Yaani wewe imagine mtu mzima umekaa na watoto wako wawaambia shida, ili wakiwa nao waone nini? Waongee shida. Na shida yaletwa na mharibifu. So who are you glorifying? Mbona mmenyamaza? Sababu hiyo ndio mambo ambayo tumedanganywa ulimwengu huu. We must come out of this world thinking and go into heavenly thinking, because you are in heavenly places in Christ Jesus. In heavenly thinking we look at solutions.
Yes.
Hallelujah. Praise be to God. How many people have understood this? Na si kusema tuna kusema yes, you must change your mindset. Hallelujah. You will be renewed in your mind. Hallelujah. So that from this day useme from now henceforth, hata nikiingizwa kwa mtego wa kuona shida, mimi nigeuke haraka niseme no. Me, I'm a child of the living God, na mimi najua mapenzi ya Mungu. So I'm going to work with the mapenzi ya Mungu ambayo ni hakika kabisa ufalme wake tuko nao. Hallelujah. Yeah. Can you understand this?
Yes.
This will change you. Hallelujah. This will change you. Kabisa. Na watu ulimwengu huu 90% of their time Wanaongea habari ya shida. Hata shuhuda zao ni za shida. Alright? Yes. Lakini sisi shuhuda zetu ni za vile Mungu amefanya. Praise be to God. Hallelujah. Angalieni jameni, katika historia ya Daudi ambayo nimeanzia pale, sasa yote na Goliath alikuwa jitu kubwa sana, si ndio? Very six over six, itwaje? Six cubits. Lipande la mtu, eh? Let me ask you. Did God change Goliath? Je, Mungu alifanya kama Nigeria? Goliath akapungua akawa kadogo. Sinema ya Nigeria angefanya hivi. This is Goliath. Goliath, I tell you, Goliath, I tell you. Kanakuwa kadogo, kanachukuliwa, kanabebwa. But God did not change Goliath.
Yes.
Goliath remains Goliath.
As he is.
He remained a champion. He remained tall. He remained big and strong. Did he change David? David remained the same. Sio Nigeria. David, David, alafu David awe sasa ndio giant. And amuokote Goliath hivi, hapana. David remained the same.
Hey.
Hallelujah. But there is something that David had which was different from what Goliath had.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hey.
Yes.
Goliath aliona akimdunga Daudi na mkuki akimpatia.
Yeah.
Lakini na yeye Daudi aliona Mungu. Aliona Mungu akifanya jambo kumuhusu huyu Goliath. Hallelujah. Praise be to God. You see now? That's the main difference. If you are chosen of God, you see what God is going to do in that situation.
Yes.
Then God does it.
Amen. Yes.
Hallelujah. David never changed. Walipojaribu kumbadilisha Daudi, alishindwa. They were trying, the world will try and change you. Hallelujah. Wakajaribu kumbadilisha abadilishwe yale maguo ya chuma. Ajaribu kuinua mguu hauinuki, akajua hapa mimi naenda kufa. Toa hii.
And you.
Toa hii. But by faith. How many people understood? If David never changed, Goliath never. You will not change, neither will the world change. But something is going to happen.
Amen.
Hallelujah. Something will take place which nobody can explain.
Yes.
Even yourself will just say, you can only explain because you know God.
Yes.
Yeah, hallelujah. They can't explain, but you can explain. Oh. Wao wakisema, wataanza kusema sijui ni Illuminati. Maana huko ndio wanajua.
Wanajua.
Alright? Na wanaamini Illuminati anaweza. Sisi tunawaambia hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Sasa tunasema sawa sawa na mapenzi yake. Si tunaimba hivyo? Sawa sawa na mapenzi yake. Na tumejua mapenzi ya Mungu.
Amen.
Hallelujah. So if you put your eyes on Jesus, that's the love, what God wants. Hallelujah. And then everything is possible. Praise to God.
Amen.
That's why you can call things that are not. Today I want to show you how I operate. Yeah? That's how I operate. Because I have this understanding in me. All right? Nina huu ufahamu ndani yangu. Si kwamba mimi nabadilika. I remain the same mwalimu. All right? Same same person. Ule ambao unamdharau, wewe dharau. Mimi nabaki vile vile na dharau zangu. Sibadiliki. All right? Lakini najua kitu kimoja. Wewe pia utabaki vile, lakini there is something is going to happen. Hallelujah. Ambao nobody can explain except us who know how it is happening. Because we know sawa sawa na mapenzi yake utapata. All right. That's why I can call things that are not to be. People, nyinyi wale wageni hapa hamjanijua. Me, I've called things that are not to be to become. Wangapi wa zamani wanajua hiyo? Mambo wangapi wamefanikiwa na hayo mambo kwanza wenyewe? Sema mimi nimefanikiwa. Yes. I stand up here, I say this is going to happen to you and to you and to you and to you. Period. Na inakuwa hivyo hivyo Si sababu mimi nimesema, ni kwa sababu najua sawa sawa na mapenzi yake. Hakuna, hakuna kweli kama ni uponyaji sawa sawa na mapenzi. So mapenzi yake najua. Me, I have looked unto Jesus and nothing else. Wale wako hapa ni mashahidi wangu kabisa kwamba hakuna jambo jingine mimi naangalia isipokuwa mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate. Hata mtu akija akiniambia mapenzi ya Mungu ni haya, mapenzi ya Mungu ni haya, mapenzi ya Mungu ni haya, amesema kwa mdomo wake mapenzi ya Mungu ni haya. Umtazame huyu mwanawe. Haleluya. Na hakuna lisilowezekana baada ya hapo. Praise be to God. How many people understand this? Praise be to God. So some people ask me, how come these things happen? I know they happen because that's the will of God. Hallelujah. Because me, I've looked at only one thing. Mimi nimejaribu kupelekwa na marafiki katika imani, kuniondoa kwa hii imani, wananipatia mafundisho fulani fulani, na yatizama nasema, usinitoe kwa kumtazama huyu. Usinitoe hapo. Because nikishatoka, nikitoka kumtazama, nothing will happen. I become an empty devil. I cannot come away. I put my trust in Jesus. Only Jesus, nothing else. Hallelujah. Nikitoka hapo, I can do nothing. Because it's not me who does it. Si mimi, Yesu aishiye. Yesu aishiye. Si mimi, ni Yesu aishiye. Yesu aishiye. Mimi najua mapenzi ya Mungu, I know that mapenzi ya Mungu ni kwamba nimtazame tu Yesu Kristo. Hallelujah. Only, nothing else. Don't put me anywhere. Usinipeleke kwenye mpango wa dini zenu. Ukinipeleka kwenye mpango wa dini zenu nitakataa, tutakosana, tukosane kabisa, hata kama tusipoongea tusiongee, lakini mtaka tuongee, let's go back to Jesus.
Yes.
Hallelujah. Praise be to God. Huwezi kunifundisha sijui mambo ya haya, ufanye hivi, ukae hivi, ukae hivi, you must be holy. How can I be holy? The holiness comes from Christ. Praise be to God. How can I be holy? And the only holy one is Him. Only if He leaves me, then I receive His holiness, not my holiness. Hallelujah. Praise be to God. I am holy because He's with me. If it's not Him I'm looking unto, there is no holiness. Hallelujah. Because there's only one who is holy. Yes. Praise be to God. Mnanipata? Mimi nashangaa. Na mimi nasema leo leo hapa niseme ni watu waache wanichukie, wakichukia kunichukia wanichukie. Mtafundishwa mambo ya kufanya ndio ati muweze kufanya mapenzi ya Mungu. Hamufanyi nyinyi mapenzi ya Mungu. Mnaamini yule pekee. All right? Acha niwaambie, hakuna jambo la kufanya ambalo ni mapenzi isipokuwa kumwamini yule ambaye amemtuma. Kwa sababu amekuja hapa si kusema maneno yake, amekuja hapa kusema yale aliyotumwa. Praise be to God.
Yes.
Najua hiyo ni vita. Vita vyangu viko hapo. Na mniangalie vibaya, mniangalie vizuri, I will stand firm. And I can challenge you. You continue with your religion, and I continue looking at Jesus, and then let's call things. Tusimame na wewe uite mimi niite. Anytime. Niko tayari, waite waje hao wanaofundisha watu wao mafundisho, na mimi nisimame na wao. Tuseme okay, fundisha mafundisho yako umalize, na mimi nifundishe Yesu Kristo nimalize, alafu tuitane, atakayejibiwa ni nani? Haleluya. Wangapi wana majibu hapa? Tukisema anajibu maombi.
Habari ya maombi sasa hivi kwa nimeshout na inaimbwa hii, pastor ameimba hapa sasa hivi.
Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Mungu mbinguni ajibuye maombi.
Sasa anasikia maombi gani mkiomba? Tunakosa hapo tunaomba vibaya. Kuna wimbo tunaimba hivyo, sio? Kwamba Yesu ni rafiki. Tuimbe hiyo mara moja. Yesu kwetu ni rafiki, ni wa ajabu pia, tukiomba kwa Baba maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu amesikia. Tufundishe kuomba ndio tusijitweke vibaya. Tutaomba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako li, alafu ufalme wako wapi? Ehe, ufalme wako na u, alafu huo ufalme unakuja kufanya nini? Ufalme ukija wafanya nini? Ufalme wako na uje, mapenzi yako. Ufalme ukija unaleta mapenzi yako. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama na huko mbinguni. Anayetukuzwa ni mmoja tu. Haleluya. Mapenzi ni moja tu. This is my beloved son. Hear ye him. That's all. All right. Sasa sisi tujitoka vibaya kama tumeomba. Umejitweka mizigo ya kuomba mambo mengi. But we have been taught how to pray. If we pray with that in mind, tukiomba na hayo mambo kichwani, kwamba tunaomba mapenzi yake yafanyike hapa, tunaomba atukuzwe, all right? Tunaomba tusamehewe kama tunavyosamehe watukoseao. Hayo maombi kamili, ukiomba hivyo na umaanishe ndani ya moyo wako, wewe mapenzi ya Mungu yatimia kwako. Praise be to God. Hapo hapa aliwaambia kulikuwa na watu wawili wakienda kuomba, si ndio? Mmoja alisomba nini? Oh, mimi natoa fungu la kumi, nafanya nini, nafanya nini. Wewe anasema tu mimi bwana, mimi sifai mbele zako. Nani kati hao nani ambaye alihesabiwa haki? Yes. But we have been taught to pray. Jesus Christ himself taught us how to pray. Ukiomba hivyo unatembea na ufalme. Let me tell you the truth. Ufalme unakushukia. Hallelujah. Sasa umeomba ufalme unakushukia. Na huwezi kushukia kama wewe si mwana. Kwanza unafanywa mwana haraka ndio ufalme ukushukie. Sio kuna kuomba, oh Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Usiombe kujazwa Roho. Wewe omba ufalme wa Mungu uje kwako. Lazima utapewa Roho ndio uingie kwa ufalme. Wangapi wamenipata? How many people are getting me? Ni watu kwa hiyo mafundisho mlifundishwa huko mafundisho. That's why I'm a teacher. I'm not a preacher, I'm a teacher. I'm teaching you. Mtoke huko. Mafundisho kuomba sijui riswa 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 riswa. Piga kisigino paki ukitoke damu. Hakuna. Jifungie mahali tu uombe hiyo maombi rahisi. Sema ufalme wako na huu hapa duniani kama mapenzi yako fanyike hapa kama du. Mapenzi yake huko mbinguni, mapenzi ya Mungu. The heavens are paved with gold. Isn't it? So that mapenzi yakifanyika, ulimwengu hauwezi kupeviwa na gold, but you will be paved with gold.
Yes.
Yes. Whatever you touch like this will be blessed.
Amen.
Yeah, whatever you touch with your hands.
Yes.
Sister Mary is here. All right? See, she's sitting here. She's a fish seller with her own house. How?
How? But we started with her. She believed. Si ndio, Sister Mary? Nasikia kwanza mnatafuta pesa nyingi sana hiyo pale bridge ikipitia hapo malipo mpaka tushangae. Sijui kama tutakuona hapa. Tutakuwa ukitembea juu ya hewa. Bora ijengwe tusikie, nasikia ikijengwa hao watapewa mapeni mpaka washangae. Yeah. All right. Mnanielewa? How many people understand this? Surely. How many people believe now that there is only one way, there is only one way to please God, is in Christ Jesus. Peke yake. Praise be to God. Daudi hakubadilika kwa umbo wala chochote. Goliathi hakubadilika chochote. Kwa hivyo ulimwengu hautabadilika. Wewe hautabadilika, lakini nguvu za Mungu zitaonekana. Sasa nianze kuvaa yaani nianze kubadilika sasa, nianze kuvaa majoho ya red na blue na green, kola nyeupe hapa, nabadilika hivyo eh. Ndio nguvu za Mungu zionekane. Hivi hivi nilivyo, hivi nilivyo, si langu kujiosha, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu naja. Don't try God, just try this. Hallelujah. Usimjaribu Mungu, wewe jaribu hili jambo. All right? Look unto Jesus and believe in him and everything else will follow. Hallelujah. Tizameni Numbers 21:6. Wapatie tu mfano. Wana wa Israeli walianza kulalamika. All right? Wakatukana mpaka chakula kile Mungu amewapa. All right? Na yeye Mungu akawaonyesha basi kama alivyo alifanya Brazil. Unajua Brazil wamefanya maajabu sana eh? Umeona? Brazil wamekuwa na sherehe ya kumtukuza shetani. Sherehe ya kumtukuza shetani. Sherehe haswa katika Rio de Janeiro. Barabara zote wakachukua ile picha za shetani nini, wakitembea shetani anamburuta Yesu. Mtu amevaa nguo kama Yesu ile ya wanamburuta akimkanyaga. Kumaliza hivyo, kumaliza hiyo mambo yao. Watu wakauliza, mbona Brazil imeshikwa na mzimu gani nyinyi? Siku mbili baadaye Mungu akaachilia mbingu. Mvua haijawahi kuonekana duniani tena, labda wakati wa nani? Wakati wa Noa. Nchi hiyo hiyo Brazil imeoshwa, kuoshwa. Enda kuangalia kwa mtandao. Enda kwa mtandao, kwa Google, zito hivi. Utaona vile Brazil ilipeleka. Yes. Yes. Mungu alijibu hapo kwa hapo tu. Hapo kwa hapo. Hata yule Yesu wako ameweka pale juu ya nani yule kwa mlima. Alipigwa na radi. Pigwa na radi wako amini. Yesu akachapwa na radi akapasuka pasuka. Tulikuwa ameweka msalaba wao pale juu ya kimlima kabisa. Pigwa na ndiye alianza kwanza, pigwa na radi. Bure kabisa Mungu. So Bwana akatuma nyoka kwa hasira sasa. Akatuma nyoka za moto kati ya watu. Wakaumwa watu wengi waka. Numbers 21:6. Baada ya wao kulalamika, walalamika. Ndio namwambia stop complaining. All right? Listen. Angalia mtu ametoka, watch, look at the people complaining. Can they see what God is doing? They don't see. Wametoka utumwani, si ndio? Wamevuka bahari. Mungu amepasua maji, amepita katikati. Hiyo wamesahau tena. Wametengeneza sanamu. Mungu amewasamehe, si ndio? Wameingia jangwani, hakuna maji, amewapa maji. All right? Hawaoni hiyo. All right? Wanaona tu mambo ambayo hajapata. Chakula hakuna, ni njaa, wamepewa mana. Wanasema chakula gani hata haina ladha. Yani complain, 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 complain. Why do we live in that world? Why? It's because we have not known Jesus Christ. Tunamjua Yesu wa kuona. Unajua kuna Yesu tunamjua wa kuambiwa, sio Yesu wa kukutana naye. Paulo alikuwa anajua Yesu wa kuambiwa, si ni kweli? Akiambiwa na hao Yao kama wananiambia habari ya Yesu, mimi naenda kuwashika na huyo Yesu wao. Alright? Kwa sababu alikuwa amesikia habari za Yesu. Hata sasa hivi nini, akiwa mdogo, akiwa kijana mdogo, alisikia habari za Yesu Kristo kutokana kwa Stephen. Sio Stephen alihubiri pale? Na yeye ameshikilia mguu. Na hata akawaambia watu, mimi nimesikia habari ya Yesu. I know Jesus. Yule alikuwa anajua Yesu wa Stephen. Alikuwa anajua Yesu wa nani? Wa Stephen. Hajakuwa wake. Alright. But the day alikutana Yesu Kristo, yeye personal contact with Jesus Christ, his life changed. Paul was never a complainant. Anasema, anaambia hata kifo uko wapi? Can you imagine? Hiyo courage ya kuambia kifo uko wapi? Just think. Hebu kifo uko wapi? Ni courage aina gani hiyo? Anasema mimi nina mwiba wangu lakini si kitu. Praise be to God. Let's meet Jesus personally. All right? Tuache kusikia Yesu, unasikia nikiongea habari zake hapa. Wewe ukutane naye. Nikiongea habari zake hapa hata waweza kuziongea, lakini hujakutana naye.
Amina.
Utajuaje ikiwa wewe ni kulalamika? Unajua hujakutana naye, hata kama unafikiri na kusema wewe ni shauri yako. Kwa sababu wewe sio kulalamika. Sasa sema ameanza kuniingilia. Sikuingilii, ninakuambia tu come and meet Jesus who will remove fear from you. Hallelujah. From that moment you will not complain. You will see a situation, you say there is a solution.
Amina.
Hallelujah. What is the solution? The will of God will work here.
Amen.
Mapenzi ya Mungu yatafanyika hapa na mtaona. Praise be to God. Basi watu wakaumwa waka. Sasa mimi jambo la ajabu ni hivi. Hapo hapo nyoka hazikuondoka. Yaani Mungu hakuondoa nyoka. Na yeye ndiye alizileta. Imagine, ameleta nyoka kama vile ameleta shida dunia. Ama au nyoka hakusema sasa hao watu wa Musa amekuja kuniomba nyoka ondoke.
Kwisha. Ni waue waishi.
Nyoka walibaki pale pale. Kuuma waliendelea kuuma.
Yes.
Hebu sema nyoka waliendelea kuuma.
Nyoka waliendelea kuuma.
Hawakubadilisha kuuma. Wakasema ati hawaumwi tena. Wanaumwa vile vile kama zamani.
Yes.
Yaani things are going on as usual.
Yes.
Musa akaambiwa lakini tengeza nyoka ya shaba uiweke pale juu.
Shaba. Yes, solution.
Atakayeumwa si atakayeona nyoka.
Hey.
Nyoka ziko pale pale na wanauma vile vile. Akiumwa akiangalia ile sumu haitafanya kazi.
Fanya kazi. Yes.
Nyoka yule yule ambaye akikuuma mwenzake anakufa, wewe akikuuma ukitizama ile shaba pale wewe unapona. Sumu inastopishwa pa. Hallelujah.
Amen.
Do you understand this? So it's not a question that because we have changed.
Amen.
It's because we have believed. Only believe. Only believe. All things are possible. Only. Hiyo ndio shida. Tunafanya mambo mengi but we don't believe. When I come, shall I find faith? Praise be to God. Only believe. Nyoka Mungu alileta faith. All right? Akasema atakayeangalia ile nyoka hata akiumwa hatakufa. Ni mwakuja, oh, Mungu ondoa shida duniani. Aziondoa azipeleke wapi? Na hapa ndio kwao. Ndio maombi, oh, you know Mungu, kwa sababu hakuna mvua, watu ni nyoka hizo.
Amina.
Lakini hiyo hiyo pale pale ambapo hapana mvua, si watu wameumwa, wewe utakula.
Yes.
Yes. Umo umo.
Umo.
Hamna hamna ndimo mliwamo.
Ni wamo. Yes.
All right?
Amen.
Praise be to God. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, Na atakuwa kila mtu aliyeumwa.
Aliyeumwa. Amen.
Sio kila mtu anayeona nyoka. Kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Yes. Hey.
Tazama, ishi sasa, tumtazame Yesu. Sasa nitarejea Musa aseme, Mungu, Mungu wangu, mimi najua mimi ni Musa, ndio ulinituma kuwaleta hawa watu hapa. Tafadhali ondoa hizi nyoka, hizi nyoka ziondoke zote. Haleluya. Anaambia watu, I am going to remove all the snakes. Just watch tomorrow morning, there will be no snake. I'm a servant of God. I am going to say, all snake. Now we pray, oh God, remove all the snakes. Ni upuzi. Alifuata alivyoamrishwa, akatengeza, akaibandika na akawaambia watu hivi.
Yes.
Musa akafanya nyoka ya shaba, akaiweka juu ya mti. Alright? Na hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alright, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi, hata kama ameumwa. Nyinyi mwasema ashaumwa yule kwisha, hata kama.
Shaumwa tayari.
Alright. Okay. Na tuende kwetu na tunaambiwaje? John 3:14. Nataka kumalizie pale. John 3 kunasemaje? Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo, sema vivyo hivyo, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Alright? Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Praise be to God. Sasa iko wapi mafundisho? Iko wapi mafundisho wewe nyoka ondoka? Nyoka zitaondolewa zote duniani. Tutaondoa nyoka. Brother, njoo tushikane mkono hapa. Shida zitaondolewa duniani. Tuombeni. Ewe Mungu tuondolee shida zote hapa duniani. Ziondolewe ziende wapi?
Ni kwake. Iko kwake.
Mwajitweka vibaya kama mlimuomba. Mwajitweka vibaya. Si mnasema wote tuliomba sana, tuliomba sana, mwajitweka vibaya kama mliomba Mungu. Hakuna hapo maombi hayo. Mungu haondoi nyoka. Haleluya. Mungu hambadilishi Goliathi, atabaki vile vile kwa sababu nguvu zake zionekane. Mtazame. Wangapi wamebarikiwa jamani? Wangapi wamejua hawezi? Hii mambo si ya wacha. Pastor, brother. Neno la Mungu lasema tu wazi. Hii mambo ni yanatoka wapi? Ni ya binadamu. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tuombe, tuombe tuombe pepo liishe. Hapa ni kwao. Hapa ni kwao. Lakini yeye tumwambia atoke kwako. Sababu tumeambiwa kwamba tutatenganishwa na yeye.
Atoke.
Amesema hivi, tukiomba tuseme tuepushe na yule muovu shetani.
Mwovu. Basi.
Akija anasema wewe hapo sije wewe, toka hapo.
Hapo sienda.
Atakuletea nini hapo? Sisi tuliambiwa tuepushwe na wewe, na tunaamini tunamtazama yule mwenye nguvu za kuepusha. Kwa hivyo kwa jina la hilo nguvu, epuka. Lakini hapo duniani watakuweko. Siwezi kutoka hapa mimi nikaenda Coast General ati kuombea magonjwa. Magonjwa lazima yawepo. Lakini mmoja wetu akipatikana, sister, wasemaje? Tutoka hapa letwa na mharibifu. So who are you glorifying?
Mambo ambayo tumedanganywa ulimwengu huu. We must come out of this world thinking and go into heavenly thinking, because you are in heavenly places in Christ Jesus. In heavenly thinking, we look at solutions.
Yes.
Hallelujah. Praise be to God. How many people have understood this? Na si kusema tuna kusema yes, you must change your mindset. Hallelujah. You will be renewed in your mind. Hallelujah. So that from this day useme from now henceforth, hata nikiingizwa kwa mtego wa kuona shida, mimi nigeuke haraka niseme no. Me, I'm a child of the living God, na mimi najua mapenzi ya Mungu. So I'm going to work with the mapenzi ya Mungu ambayo ni hakika kabisa ufalme wake tuko nao. Hallelujah. Yeah. Can you understand this?
Yes.
This will change you. Hallelujah. This will change you. Kabisa. Na watu ulimwengu huu 90% of their time wanaongea habari ya shida. Hata shuhuda zao ni za shida. Alright? Yes. Lakini sisi shuhuda zetu ni za vile Mungu amefanya. Praise be to God. Hallelujah. Angalieni jamani. Katika historia ya Daudi ambayo nimeanzia pale, sasa yote na Goliath alikuwa jitu kubwa sana. Si ndio? Very 6 over 6, itwaje? 6 cubits. Lipande la mtu, eh? Let me ask you. Did God change Goliath? Je, Mungu alifanya kama Nigeria? Goliath akapungua akawa kadogo. Sinema ya Nigeria angefanywa hivi. This is Goliath. Goliath, I tell you, Goliath, I tell you. Kanakuwa kadogo, kanachukuliwa, kanabebwa. But God did not change Goliath.
Yes.
Goliath remains Goliath.
As he is.
He remained a champion. He remained tall. He remained big and strong.
Hey.
Did he change David? David remained the same. Sio Nigeria. David, David, alafu David awe sasa ndio giant. And amuokote Goliath hivi, hapana. David remained the same.
Hey.
Hallelujah. But there is something that David had which was different from what Goliath had.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey.
Yes.
Goliath aliona akimdunga Daudi na mkuki akimpatia.
Yeah, very.
Lakini na yeye Daudi aliona Mungu. Aliona Mungu akifanya jambo kumuhusu huyu Goliath.
Hey.
Hallelujah.
Yes.
Praise be to God. You see now? That's the main difference. If you are chosen of God, you see what God is going to do in that situation.
Yes.
Then God does it.
Amen. Amen. Yes.
Hallelujah. David never changed. God, walipojaribu kumbadilisha Daudi, ili alishindwa. They were trying, the world will try and change you. Hallelujah. Wakajaribu kumbadilisha, abadilishe yale maguo ya chuma. Ajaribu kuinua mguu hauinuki, akajua hapa mimi naenda kufa. Toa hii.
And you.
Toa hii. But by faith. How many people understood? If David never changed, Goliath never. You will not change, neither will the world change. But something is going to happen.
Amen.
Hallelujah. Something will take place which nobody can explain.
Yes.
Even yourself will just say, you can only explain because you know God.
Yes.
Hallelujah. They can't explain, but you can explain. Oh.
My
Wao wakisema, wanaanza kusema sijui Illuminati. Maana huko ndio wanajua.
God.
Alright. Na wanaamini Illuminati anaweza. Sisi tunawaambia hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Sasa tunasema sawa sawa na mapenzi yake. Si tunaimba hivi? Sawa sawa na mapenzi yake. Na tumejua mapenzi ya Mungu.
Amen.
Hallelujah. So if you put your eyes on Jesus, that's the love, the what God wants. Hallelujah. And then everything is possible. Praise to God.
Amen.
That's why you can call things that are not. Today I want to show you how I operate. Yeah? That's how I operate. Because I have this understanding in me Si kwamba mimi nabadilika, I remain the same mwalimu. All right? Same same person. Ule ambao unamdharau, wewe dharau, mimi nabaki vile vile na dharau zangu. Sibadiliki. All right? Lakini najua kitu kimoja. Wewe pia utabaki vile, lakini there is something is going to happen. Hallelujah. Ambao nobody can explain except us who know how it is happening. Because we know sawa sawa na mapenzi yake utapata. All right. That's why I can call things that are not to be. People, nyinyi wale wageni hapa hamjanijua. Me, I've called things that are not to be to become. Wangapi wa zamani wanajua hiyo? Mambo wangapi wamefanikiwa na hayo mambo kwanza wenyewe? Sema mimi nimefanikiwa. Yes. I stand up here, I say this is going to happen to you and to you and to you and to you. Period. Na inakuwa hivyo hivyo, si sababu mimi nimesema, ni kwa sababu najua sawa sawa na mapenzi yake. Hakuna, hakuna kweli kama ni uponyaji, sawa sawa na mapenzi. So mapenzi yake najua. Me, I have looked unto Jesus and nothing else. Wale wako hapa ni mashahidi wangu kabisa kwamba hakuna jambo jingine mimi naangalia isipokuwa mtazame huyo aliyeangikwa juu hivi sasa upate. Hata mtu akija akiniambia mapenzi ya Mungu ni haya, mapenzi ya Mungu ni haya, mapenzi ya Mungu ni haya, amesema kwa mdomo wake mapenzi ya Mungu ni haya. Umtazame huyu mwanawe. Haleluya. Na hakuna lisilowezekana baada ya hapo. Praise be to God. How many people understand this now? Praise be to God. So some people ask me, how come these things happen? I know they happen because that's the will of God. Hallelujah. Because me, I've looked up to only one thing. Mimi nimejaribu kupelekwa na marafiki katika imani, kuniondoa kwa hii imani, wananipatia mafundisho fulani fulani, na yatizama nasema, usinitoe kwa kumtazama huyu. Usinitoe hapo. Because nikishatoka, nikitoka kumtazama, nothing will happen. I become an empty devil. I cannot come away. I put my trust in Jesus. Only Jesus, nothing else. Hallelujah. Nikitoka hapo, I can do nothing. Because it's not me who does it. Si mimi, ni Yesu aishiye. Yesu aishiye. Si mimi, ni Yesu aishiye. Yesu aishiye. Mimi nasema mapenzi ya Mungu, I know that mapenzi ya Mungu ni kwamba nimtazame tu Yesu Kristo. Hallelujah. Only, nothing else. Don't put me anywhere. Usinipeleke kwenye mipango ya dini zenu. Ukinipeleka kwenye mipango ya dini zenu nitakataa, tutakosana, tukosane kabisa. Hata kama tusipoongea tusiongee, lakini mtaka tuongee, let's go back to Jesus.
Yes.
Hallelujah. Praise be to God. Huwezi kunifundisha sijui mambo ya haya, ufanye hivi, ukae hivi, ukae hivi, you must be holy. How can I be holy? The holiness comes from Christ. Praise be to God. How can I be holy? And the only holy one is Him. Only if He lives me, then I receive His holiness, not my holiness. Hallelujah. Praise be to God. I am holy because He's with me. If it's not Him I'm looking unto, there is no holiness. Hallelujah. Because there is only one who is holy. Yes. Praise be to God. Mnanipata? Mimi nashangaa. Na mimi nasema leo hapa nasema ni watu wanichukie, wakichukia, kunichukia, wanichukie. Mtafundishwa mambo ya kufanya ndio ati muweze kufanya mapenzi ya Mungu. Hamufanyi nyinyi mapenzi ya Mungu. Mnaamini yule pekee. All right?
Acha niwaambie, hakuna jambo la kufanya ambalo ni mapenzi isipokuwa kumwamini yule ambaye alimtuma. Kwa sababu amekuja hapa si kusema maneno yake, amekuja hapa kusema yale aliyotumwa. Praise be to God.
Yes.
Najua hiyo ni vita. Vita vyangu viko hapo. Na mniangalie vibaya, mniangalie vizuri, I will stand firm. And I can challenge you. You continue with your religion and I continue looking at Jesus, and then let's call things. Tusimame na wewe uite mimi niite. Anytime. Niko tayari, waite waje hao wanaofundisha watu wao mafundisho na mimi nisimame na wao. Tuseme okay, fundisha mafundisho yako umalize, na mimi nifundishe Yesu Kristo nimalize, alafu tuitane atakayejibiwa ni nani. Haleluya. Wangapi wana majibu hapa? Tukisema anajibu maombi. Hata tumeimba nyimbo nyingine hapa habari ya maombi sasa hivi, kwa nimesahau tu na inaimba hii pastor ameimba hapa sasa hivi.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi.
Sasa anasikia maombi gani mkiomba? Tunakosa sababu tunaomba vibaya. Kuna nyimbo tunaimba hivyo, sio? Kwamba Yesu ni rafiki. Tuimbe hiyo mara moja. Yesu kwetu ni rafiki, ni wa ajabu pia, tukiomba kwa Baba maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu
Angesikia.
Tufundishe kuomba ndio tusijitweke vibaya.
Yes.
Tutaomba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako li, alafu ufalme wako wapi? Ehe, ufalme wako na huu, alafu huo ufalme unakuja kufanya nini? Ufalme ukija wafanya nini? Ufalme wako na uje, mapenzi yako. Ufalme ukija unaleta mapenzi yako.
Amen.
Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama na huko mbinguni. Anayetukuzwa ni mmoja tu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mapenzi ni moja tu. This is my beloved son. Hear ye him. That's all. All right. Sasa sisi tujitweka vibaya kama tumeomba. Tumejitweka mizigo ya kuomba mambo mengi. But we have been taught how to pray. If we pray with that in mind, tukiomba na hayo mambo kichwani kwamba tunaomba mapenzi yake yafanyike hapa. Tunaomba atukuzwe. All right? Tunaomba tusamehewe kama tunavyosamehe watukoseao. Haya maombi kamili, ukiomba hivyo na umaanishe ndani ya moyo wako, wewe mapenzi ya Mungu yatimia kwako. Praise be to God. Hapo hapa aliwaambia kulikuwa na watu wawili wakienda kuomba, si ndio? Mmoja alisomba nini? Oh, mimi natoa fungu la 10, nafanya nini, nafanya nini. Wewe anasema tu mimi bwana, mimi sifai mbele zako. Nani katika hao, nani ambaye alihesabiwa haki? Yes. But we have been taught to pray. Jesus Christ himself taught us how to pray. Ukiomba hivyo unatembea na ufalme. Let me tell you the truth. Ufalme unakushukia. Hallelujah. Kwa sababu umeomba ufalme unakushukia. Na huwezi kukushukia kama wewe si mwana. Kwanza unafanywa mwana haraka ndio ufalme ukushukie. Sio kuna kuomba, oh Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Usio Kujazwa Roho, wewe omba ufalme wa Mungu uje kwako. Lazima utapewa Roho ndio uingie kwa ufalme. Yeah. Wangapi wamenipata? How many people are getting? Ni watu kwa hiyo mafundisho mlifundishwa huko mafundisho. That's why I'm a teacher. I'm not a preacher, I'm a teacher. I'm teaching you. Mtoke huko. Mafundisho kuomba sijui riswa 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 riswa. Piga kisigino mpaka kitoke damu. Hakuna. Jifungie mahali tu uombe hiyo maombi rahisi. Sema ufalme wako na huu hapa duniani kama mapenzi yako fanyike hapa kama du. Mapenzi yale huko mbinguni, mapenzi ya Mungu. The heavens are paved with gold. Isn't it? So that mapenzi yakifanyika, ulimwengu hauwezi kupeviwa na gold, but you will be paved with gold.
Yes.
Yes.
Amen.
Whatever you touch like this will be blessed.
Amen.
Yeah, whatever you touch with your hands.
Yes.
Sister Mary is here. All right? See, she's sitting here. She's a fish seller with her own house. How? How? But we started with her. She believed. Si ndio, Sister Mary? Yes. Nasikia kwanza mtakupa pesa nyingi sana hiyo pale bridge ikipitia hapo malipo mpaka tushangae. Sijui kama tutakuona hapa. Tutakuwa ukitembea juu ya hewa. Bora ijengwe tusikie. Nasikia ikijengwa hao watapewa mapenzi mpaka washangae. All right? Mnanielewa? How many people understand this? Surely. How many people believe now that there is only one way, there is only one way to please God, is in Christ Jesus. Peke yake. Praise be to God. Daudi hakubadilika kwa umbo wala chochote. Goliathi hakubadilika chochote. Kwa hivyo ulimwengu hautabadilika. Wewe hautabadilika, lakini nguvu za Mungu zitaonekana. Sasa nianze kuvaa yaani ndio nianze kubadilika sasa, nianze kuvaa majoho ya red na blue na green, kola nyeupe hapa, nabadilika hivyo.
Ya red na
Ndio nguvu za Mungu zionekane. Hivi hivi nilivyo, hivi nilivyo, si langu kujiosha, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu naja. Don't try God, just try this. Hallelujah. Usimjaribu Mungu, wewe jaribu hili jambo. All right? Look unto Jesus and believe in him, and everything else will follow. Hallelujah. Tizameni Numbers 21:6. Wapatie tu mfano. Wana wa Israeli walianza kulalamika. All right? Wakatukana mpaka chakula kile Mungu amewapa. All right? Na yeye Mungu akawaonyesha basi kama alivyofanya Brazil. Unajua Brazil wamefanya maajabu sana, eh? Umeona? Brazil wamekuwa na sherehe ya kumtukuza shetani. Sherehe ya kumtukuza shetani. Sherehe haswa katika Rio de Janeiro. Barabara zote wakachukua ile picha za shetani nini, wakitembea shetani anamburuta Yesu. Mtu amevaa nguo kama Yesu ile ya kila siku anamburuta akimkanyaga. Kumaliza hivyo, kumaliza hiyo mambo yao. Watu wakauliza, mbona Brazil imeshikwa na mzimu gani nyinyi? Siku mbili baadaye Mungu akaachilia mbingu. Mvua haijawahi kuonekana duniani tena, labda wakati wa nani? Wakati wa Noa. Nchi hiyo hiyo Brazil imeoshwa, kuoshwa. Enda kuangalia kwa mtandao. Enda kwa mtandao, kwa Google, ziko hivi. Utaona vile Brazil iko leo. Yes. Yes. Mungu alijibu hapo kwa hapo tu. Hapo kwa hapo. Hata yule Yesu alikuwa ameweka pale juu ya nani yule kwa mlima. Alipigwa na radi. Pigwa na radi wako amini. Yesu akachapwa na radi akapasuka pasuka.
Kristo jamba.
Tulikuwa ameweka msalaba wao pale juu ya mlima kabisa. Pigwa na ndiye alianza kwanza, pigwa na radi. Bure kabisa nyinyi. So Bwana akatuma nyoka kwa hasira sasa. Akatuma nyoka.
Za moto kati ya watu, wakaumwa watu wengi waka. Numbers 21:6. Baada ya wao kulalamika, walalamika, ndio nawaambia stop complaining. All right? Listen. Angalia mtu ametoka, watch, look at the people complaining. Can they see what God is doing? They don't see. Wametoka utumwani, si ndio? Wamevuka bahari. Mungu amepasua maji, amepita katikati. Hiyo wamesahau tena. Wametengeneza sanamu. Mungu amewasamehe, si ndio? Wameingia jangwani, hakuna maji, amewapa maji. Alright? Hawaoni hiyo. Alright? Wanaona tu mambo ambayo hajapata. Chakula hakuna, ni njaa, wamepewa mana. Wanasema chakula gani hata haina ladha. Yani complain, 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 complain. Why do we live in that world? Why? It's because we have not known Jesus Christ. Tunamjua Yesu wa unajua kuna Yesu tunamjua wa kuambiwa, sio Yesu wa kukutana naye. Paulo alikuwa anajua Yesu wa kuambiwa, si ni kweli? Akiambiwa na wao asema basi hao kama wananiambia habari ya Yesu, mimi naenda kuwashika na huyo Yesu wao. Alright? Kwa sababu alikuwa amesikia habari za Yesu. Hata sasa hivi nini, akiwa mdogo, akiwa kijana mdogo, alisikia habari za Yesu Kristo kutokana kwa Stephen. Sio Stephen alihubiri pale? Na yeye ameshikilia Mungu. Na hata akawaambia watu, mimi nimesikia habari ya Yesu, I know Jesus. Yule alikuwa anajua Yesu wa Stephen. Alikuwa anajua Yesu wa nani? Wa Stephen. Hajakuwa wake. Alright. But the day alikutana Yesu Kristo, yeye personal contact with Jesus Christ, his life changed. Paul was never a complainant. Anasema, anaambia hata kifo uko wapi? Can you imagine? Hiyo courage ya kuambia kifo uko wapi? Just think. Hebu kifo uko wapi? Ni courage aina gani hiyo? Anasema mimi nina mwiba wangu lakini si kitu. Praise be to God. Let's meet Jesus personally. All right? Tuache kusikia Yesu unasikia nikiongea habari zake hapa. Wewe ukutane naye. Nikiongea habari zake hapa hata waweza kuziongea, lakini hujakutana naye.
Amina.
Utajuaje ikiwa wewe ni kulalamika, unajua hujakutana naye? Hata kama unafikiri na kusema wewe ni shauri yako. Kwa sababu wewe sio kulalamika. Wewe sema ameanza kuniingilia. Sikuingilii, ninakuambia tu come and meet Jesus who will remove fear from you. Hallelujah. From that moment you will not complain. You will see a situation, you say there is a solution.
Amina.
Hallelujah.
Hey. Yes, true.
What is the solution? The will of God will work here.
Amen.
Mapenzi ya Mungu yatafanyika hapa na mtaona. Praise be to God. Basi watu wakaumwa waka. Sasa mimi jambo la ajabu ni hivi. Hapo hapo nyoka hazikuondoka. Yaani Mungu hakuondoa nyoka. Na yeye ndiye alizileta. Imagine, ameleta nyoka kama vile ameleta shida dunia. Ama au nyoka hakusema sasa hao watu wa Musa amekuja kuniomba nyoka ondoke.
Kwisha. Ni waue waishi.
Nyoka walibaki pale pale.
Mm-hmm.
Kuuma waliendelea kuuma.
Yes.
Hebu sema nyoka waliendelea kuuma.
Nyoka waliendelea kuluma.
Hawakubadilisha kuuma. Wakasema ati hawaumwi tena, wanaumwa vile vile kama zamani.
Yes.
Yaani things are going on as usual.
Yes.
Musa akaambiwa, lakini tengeza nyoka ya shaba uiweke pale juu.
Shaba. Yes, solution.
Atakayeumwa si atakayeona nyoka.
Hey.
Nyoka ziko pale pale na wanauma vile vile. Akiumwa akiangalia ile sumu haitafanya kazi.
Yes.
Nyoka yule yule ambaye akikuuma mwenzake anakufa, wewe akikuuma ukitizama ile shaba pale, wewe unapona. Ni sumu inastopishwa pap. Hallelujah.
Amen.
Do we understand this? So it's not a question that because we have changed.
Amen.
It's because we have believed.
Mm.
Only believe. Only. All things are possible. All.
Tunafanya mambo mengi, but we don't believe. When I come, shall I find faith? Praise be to God. Only believe. Nyoka, Mungu alileta faith. All right? Akasema atakayeangalia ile nyoka, hata akiumwa hatakufa. Ni mwakuja, oh, Mungu ondoa shida duniani. Aziondoa zipeleke wapi? Na hapa ndio kwao. Ndio maombi, oh, inua Mungu kwa sababu hakuna mvua. Watu ni nyoka hizo.
Amina.
Lakini hiyo hiyo pale pale ambapo hapana mvua, si watu wameumwa, wewe utakula.
Yes.
Yes. Humo humo.
Umo.
Hamna hamna ndimo mliwamo.
Ni wamo. Yes.
All right.
Amen.
Praise be to God. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na atakuwa kila mtu aliyeumwa.
Aliyeumwa. Amen.
Sio kila mtu anayeona nyoka, kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Yes. Hey.
Tazama, ishi sasa, tumtazame Yesu. Sasa ningetarajia Musa aseme, Mungu, Mungu wangu, mimi najua mimi ni Musa, ni ndio ulinituma kuwaleta hawa watu hapa. Tafadhali ondoa hizi nyoka, hizi nyoka ziondoke zote. Hallelujah. Anaambia watu, I am going to remove all the snakes. Just watch tomorrow morning, there'll be no snake. I'm a servant of God. I am going to say, oh snake, now we pray. Oh God, remove all the snakes. Ni upuzi. Alifuata alivyoamrishwa.
Yes.
Akatengeza, akaibandika na akawaambia watu hivi. Musa akafanya nyoka ya shaba, akaiweka juu ya mti. Alright? Na hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu. Alright. Alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi, hata kama ameumwa. Nyinyi mwasema, ashaumwa yule kwisha, hata kama.
Shaumwa tayari.
Alright. Okay. Na tuende kwetu na ambiwaje? John 3:14. Nataka kumalizia pale. John 3 kunasemaje? Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo, sema vivyo hivyo. Vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Alright? Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Praise be to God. Sasa iko wapi mafundisho? Iko wapi mafundisho wewe nyoka ondoka? Nyoka zitaondolewa zote duniani. Tutaondoa nyoka. Brother, njoo tushikane mkono. Shida zitaondolewa duniani. Tuombeni. Ewe Mungu tuondolee shida zote hapa duniani. Ziondolewe ziende wapi?
Ni kwake. Iko kwake.
Mwajitweka vibaya kama mlimuomba. Mwajitweka vibaya. Tumesema tuliomba sana, tuliomba sana, mwajitweka vibaya kama mliomba Mungu. Hakuna hapo maombi hayo. Mungu haondoi nyoka. Haleluya. Mungu hambadilishi Goliathi, atabaki vile vile kwa sababu nguvu zake zionekane. Mtazame. Wangapi wamebarikiwa jamani? Wangapi wamejua hawezi? Hii mambo sio wacha. Pastor, brother. Neno la Mungu lasema tu wazi. Hii mambo ni yanatoka wapi? Ni ya binadamu. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tuombe, tuombe.
Yaani tuombee pepo liishe. Hapa ni kwao. Hapa ni kwao. Lakini yeye tumwambia atoke kwako. Sababu tumeambiwa kwamba tutatenganishwa na yeye.
Atoke.
Amesema hivi, tukiomba tuseme tuepushe na yule muovu shetani.
Muovu. Basi.
Akija anasema wewe hapo sije wewe, toka hapo.
Hapo sienda.
Tunaletea nini hapo? Sisi tuliambiwa tuepushwe na wewe, na tunaamini tunamtazama yule mwenye nguvu za kuepusha. Kwa hivyo kwa jina la hilo nguvu, epuka.
Amen.
Lakini hapo duniani watakuweko.
Tanakwenda.
Siwezi kutoka hapa mimi nikaenda Coast General ati kuombea magonjwa. Magonjwa lazima yawepo. Lakini mmoja wetu akipatikana,
Ah, basi.
sister, wasemaje?